Okay, so kuna hii video ambayo ina trend sasa hivi mitandaoni na nilitaka niikaushie, lakini naona watu wanani DM, wananitagi sana kwenye story hii. Nikasema alright, tutaenda kuiongelea, alafu ningependa zaidi kusoma ujumbe wako baada ya story hii. So hii ni video inayoonyesha Jaden Smith pamoja na Justin Bieber walikuwa wakitoka kwenye party Coachella, na kama unavyoona reaction ya Jaden Smith kwa Justin Bieber, alikuwa ameenda amemkumbatia kwa nyuma, alafu ni kama kaa anachezesha kiuno chake hivi, unafahamu? Yani hii kwa mwanaume wa Kitanzania ama Kiafrika ni disrespect, yani wewe unafanyeje hivyo unless mnafanya mambo fulani fulani. So watu wamekuja kuidefine vibaya hii video. Inawezekana ilikuwa ni love tu wanaonyeshana, lakini hilo busu pia mnasemaje? Hata kama ni jeez kweli. So kwenye comment section, kwenye baadhi ya rap pages wamekuja wakawa attack sana hawa watu wawili kwamba mambo gani hamnaleta. By the way, kama unavyokumbuka Jaden Smith pamoja na Justin Bieber pia kuna interview iliyozagaaga kitambo, miaka kama 6 kama sio 7 iliyopita walizungumza kwa sababu walikuwa ni marafiki muda mrefu, na yeye pia hadharani Jaden Smith alishawahi kuzungumza kwamba anampenda Tyler the Creator, yani ni kama boyfriend wake. So maneno yakawa hivyo, nadhani akapewa onyo, bra bra bra, mambo yakaishia hivyo. Back kwenye hii video ni kwamba wanaonekana kama kuna mambo walikuwa na practice labda zamani. Haiwezekani ukaribu gani jamani, hata kama kweli jeez jeez mnafanyiana hivi. So nakusomea pia comment ili mambo ya noge zaidi, msije mkasema oh, CK mwenyewe anatengeneza topic zake kuja ku muattack Jaden. So comment ya kwanza anaiona hapa, anasema am I like the only one noticed Jaden holding onto Jaden's waist and humping him? Like ni mimi peke yangu namuona Jaden akimshikilia akishika kiuno cha Justin na kuanza ku like, unajua hivyo. Anauliza kwamba ni mimi peke yangu nimeona hapo mwanzoni. So huyu mwingine amesema what did Diddy do to these kids bro? Umeona, anauliza kwani P Diddy aliwafanyia nini hawa watu watoto? Everyone tryna be Diddy now, yani kwamba kila mmoja sasa hivi anajaribu kuwa P Diddy. Na kama unavyofahamu pia P Diddy moja kati ya kosa, kuna mtu amemshtaki pia kwamba alimnyanyasa kingono, ni mwanaume alinyanyaswa kingono na P Diddy, na baadhi pia videos zinaonyesha P Diddy pia alikuwa na mchezo wa kuwachezea wanaume wenzake. So hapa wanasema kwamba naona vijana wanajaribu pia kuwa wanafuata nyendo za P Diddy, unafahamu eh? Yeah, mwingine amekuja kuandika bro just showing love, yani kwamba anaonyesha upendo, ni Jaden alivyotokea hapo ni love, watu wamechukulia tu tofauti na vitu kama hivyo, unajua uzungu ni mwingi. Mwingine akaja kusema never say never, a little too serious. Okay, so mwingine akaja kuandika wait, did bro just fucking kiss him? Yani nimeona vibaya au ni jamaa kambusu mwenzake hapo? So ni maoni eh? Ni maoni tu. Mwingine akaja kuandika he closed his eyes which definitely means he is feeling romantical. Umeona eh? So anasema kwamba amefumba mpaka alifumba macho yake anavyombusu hapo. Ina maana ni mtu ambaye ana feel kitu ambacho anakifanya. So watu wanaangalia, watu wana macho sana. Mwingine akaja kusema Diddy, what have you done? Ni P Diddy, umefanya kitu gani kwa vijana wetu? So hizo ni comment kadhaa tu ambazo wadau wamezishusha, na natarajia pia ama natamani kuona comment yako juu ya hii video. Wewe iangalie vizuri alafu niambie ni kitu gani pia umenotice hapo, na hii iliyoonyeshwa hapa ni love tu ama kuna majambo yanaendelea between hawa watu wawili hapa, Jaden pamoja na Justin Bieber. Kumbuka Justin Bieber ni mtu ambaye ana mke sasa hivi, you know? Yeah, so Jaden pia yuko kwenye mahusiano, lakini this video imekuja ku like leo kutakuwa na vita kidogo kutokana na hizi comment. So niambie hapo chini kwenye comment section, na nakukumbusha pia unaweza kufanya manunuzi ama ukaagiza bidhaa yoyote kupitia Tunda Shopping App ambayo inapatikana Play Store pamoja na Apple Store. Ni wewe kudownload na kuweza kuangalia bidhaa ambazo zinapatikana kwenye application ya Tunda Shopping App na kuorder unayotaka. Kizuri ni kwamba unakuja kufikishiwa mpaka nyumbani kwako bidhaa ambayo utakuwa umeoda, alafu kwa bei affordable kabisa. Tunda Shopping App ndiyo suluhisho lako sasa hivi la kufanya manunuzi. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK.